Nisamee tu.
Oscar Whiskey. Panda huko juu.
Nimefika.
Okay. Are you patient enough to listen to this?
Very patient. Nakwambia usibe bro, niko na patience in
Sikia venye inaanza.
Haki nisamee tu.
Sikia venye inaanza.
Nisamee tu.
Sikia venye inaanza. Sikia venye inaanza.
Haki nisamee tu. Singejua babe.
Sikia, sikia, sikia. Sikia tu.
No, I trust you. Ni ile sometimes nilikuwa najiambia that is si trust.
Hii chai inataka patience. Tulia. Speak. I talk too much. Shida yangu I speak too much.
Sasa issue hapo, acha nikuambie ukweli.
Hapo nimekasirika nasema, mimi sitaki mwanamke mwenye ni malaya, mwanamke mwenye anaongea na wanaume wengine. Unajua hapo Oscar, hapo niko hivyo. Wewe.
Daddy, nimeamini.
Naitwa daddy. Daddy nimeamini. Please forgive me daddy. I will not do it again. Sikia, niko
Daddy, nimelearn.
Nimelearn. I've learned my lessons. Hapo niko hapa. Unajua hao marafiki zako ndio wanakuambia ukuje unanikosea heshima.
Daddy, nimelearn.
Daddy, daddy, nimelearn daddy.
Nimelearn.
You have learned.
Bill, huyu ni Nancy.
Tusitache mtu China. Watu watajitasia majina. Unajua wanasemanga bibi ndio mbaya. Wanasemanga
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hey!
Ai,
Wacha tu nikuulize.
wewe.
Ulikuwa una expect hiyo kichwa inakaa hivyo?
Mimi nimejuanga kitambo, nimejua inakaa hivyo kwa sababu acha nikwambie, shoga ni shoga, shoga hawezi badilika tena akuwe mtu mwenye. Kwa sasa nikwambie, sasa wakutia street ni akina nani guys? Unajua wakutia street ni hao watoto wadogo wadogo kama akina Msho, akina nani ya tena wengine, akina huyo chama mwenye alikuwa haki. Wakutiana diki kwa mkundu ni wachache sana kwa sababu hawajulikani. Unajua
Hata Boscan naonanga ni kama anadinywa mkundu.
Huyu anadinywa si sasa wakudinyana ndio tunashindwa ni akina nani? Ndio
Oh, wakudinyana.
Wakuwaweka kwa sababu hao ni wengi sana, lazima kuna wenye wanawadinya.
Si wanauza mboro hawa. Hao ni wale wananyonga, hao ndio wanaenda wanatafuta wale vijana wadogo wadogo.
Wanatiwa mkundu, wakiweka mboro kwa mkundu, wako hapo wanashika mboro zao wanacheck off wakiwa wamewekwa mboro kwa mkundu.
Alafu wanatafuta nini? Wanatafuta kama wako Kenya wanatafuta vijana wadogo hivyo hivyo.
Sasa I'm actually trying to find out kwa sababu wacha nikwambie hawezi kwa sababu mimi najua naweza hesabu Arwa, Stefo, Menes, PK, Menes, nimesema
Unajua boyfriend ya Menes ni nani? Ni Life is Beautiful.
Life is Beautiful ndio nilikuwa nimesahau. Kuna huyo mwenye Kuna mwenye anaitwa One Man Army, kuna mwenye anaitwa nani?
Huyo ni boyfriend ya Menes.
Kuna mwenye anaitwa Kuna inaitwa Uhuru Sijui Uhuru Gardens Mwiti, kuna inaitwa sijui Uhuru, sijui Uhuru what.
Umeingiza Mwiti. Uhuru Garden alikuanga boyfriend ya Big Daddy, ehe.
Uhuru Garden sijui whatever. Au mashoga na TikTok na mashoga, they have taken over, man. Lakini sasa shida ni ile wanafichanga wenye wanawadinya. Unajua Mwiti peke yake ndiye anaonyeshana. Kama Mwiti nimempata juzi, nikuonyesha mahali nimepata Mwiti juzi. Alikuwa kwa mto. Alikuwa kwa mzo. Wacha nikutolee hizo screenshot na hang kidogo. Nisianguke niende. Wacha ni hang.
Okay. Guys, wacha niwaambie. Akili umalaya watu wanafanya kwa hii TikTok na wanajifanya wako holy Joe. We. Lakini wacha niwaambie, Boscan rudi, umerudi.
Wacha nikuonyeshe. Juzi naona sasa hao watu wenye wanawadinya wanakuanga very hawajulikanangi TikTok. So mimi nilijua ukitaka kujua mahali wanadinywa wafuate pole pole, usikuwe na haraka mingi, wafuate tu pole pole, utapata mahali wako. So nikafuata Mwiti teke mteke teke mteke, nikampata. Ndio hapa sasa, ndio ako hapo na bwanake.
Eh.
Nilimpata na bwanake live live.
Na kwani napenda wenye wamekonda wenye wanana kakitu.
Wakiwa na bwanake.
Yeye ndio sponsor.
Huyo amecheza vizuri.
Ni yeye ndio ananunua, yeye ndio ananunua mkundu.
Ndio yako hapo. So, amelewesha bwana hapo sasa.
Na ananunua mkundu na pesa zenu. Yaani akuja ombeombe kwa TikTok aende anunue mkundu.
Nikampata sasa live live. Sasa huyo ndio anamkunura maputi. Sasa sijapata. Sasa mwenye sijapata ni wa Menes, wa Steve, wa kusiao sijui. Nisikia kwanza, nisikia Steve na Menes walikuwa na Big Daddy alikuwa anawafanyia hivyo.
Of course.
Sasa unajua wanatetea Big Daddy sana.
Uliza Joffrey, Joffrey atakupea chai yote ya hiyo ya Steve, lakini ya Menes, boyfriend ya Menes alikuanga ni nini, Life is Beautiful.
Lakini nilisikia pia, nilisikia kwa fununu, nilisikia hata Miniwoi alimdinya na Dirido, alafu nikasikia
Minwoi alisema walikuwa na threesome.
Nilisikia yeye ndiye alikuwa Menes, kwa sababu kuna siku yenye nimepigia Miniwoi simu nikapata Menes yako kwa nyumba, alafu alikuwa na yule mnono huyo mwenye ako na matako kubwa. Alafu
Kwanza Menes akasema not Menes, sorry.
Big Daddy, Big Daddy kwa sababu yeye, kwa sababu nikasikia kwa sababu Big Daddy yeye ananga mbele wala nyuma na hana pesa, wanamlipa sasa, yeye anawafanyia service, na akasema achali as long as yeye ndiye anadinyana wasimdinye. So amewa my God.
Kwanza nasikia Menes ndio alikuwa anaingiza mboro. Ati Menes alikuwa anaingizwa kidogo anarudisha. Alafu pia Minwe yeye ana receive. Sasa unajua Minwe pia yeye ni malaya, anataka kudinywa dinywa. So yeye alisema yeye alikuwa ana receive, yeye alikuwa anataka tu kutombwa. Akasema Menes akamuibia mboro. Juu Menes alisikia mboro ni
Sasa mtu mwenye nahurumia sana na naomba sana. Sasa mtu mwenye sijajua mwenye anadinya ni PK. PK ndio sijajua nani anamdia, kwa sababu either ikuwe ni one man army ama inaitwa monster. Either ikuwe monster ama one man army. Lakini nadhani sana na naamini kuwa ni monster. Kwa sababu akionanga monster hivi venye analegea na kuwa kama dem, anaanza kuongea kama dem. Huyo lazima ikuwe ni monster ndiye anapakua hiyo mkundu yake. I'm very sure ni monster.
Mile kitu ilinishtua na nani na Boscan ni venye alitoa sufuria kwa kichwa. Alitoa
Ukashindwa handsome boy home and away.
Yaani nakwambia nikajua mbona anavanga hiyo kitu kwa kichwa. Nikajua mbona lazima nini aeke dura kwa kichwa.
Ukasema afadhali Chofri.
Nakwambia nilishtuka. Na ndevu mbili. Hey!
Mimi wacha nikwambie, ushoga imetushinda hapa TikTok. Watu mashoga ndio wanatutawala hapa TikTok. Na hao madwanze wenye wako hapa comment section wanapenda hao mashoga. Restriction of audience, your live contains things that may offend and comment and have been restricted.
Sijui hata wanatoa wapi nguvu ya kuandikia watu na hata hawana bundles.
Nimeuza boots.
Wanasema eti nimeuza goods and services. Kwani nimekuuzia kuma? Surely. Mbona wananipea restriction? At goods and services?
Uko na kuripoti.
Ah, wanaripoti nani? Wanaripoti Ochi matakataka za umbwa. Si mniripoti idiots.
Unajua umekuja na akaunti ya nini ya bibi yako, so I think
Muniripoti mimi. Muniripoti. Kwani mimi niko na akaunti ngapi takataka hizi? Kwanza mnaripoti ni akaunti ya bebi wangu, idiots. Mngoje yangu alafu mripoti hiyo.
Yaani watu wa mkono hata hawajai.
Matakataka. Wacha nikuje na yangu ndio. Idiota, hata hamna adabu, mnaripoti akaunti ya mwanamke.
Yaani nakwambia saizi tukipanua
Mningoje kwa yangu mniripoti huko, idiots.
Nakwambia saizi tukipanua mkundi ya Mwiti tunaona mpaka bone marrow.
Matakataka ya mtaa. Wachana kwanza ya PK, ukipanua hivi unaona unaanza piga firimbi na furusela. Idiot. Unajua huyo Bosskhan amependa sana Siva. Unajua mtu anapenda Siva anatumika vibaya sana. Kwa sababu venye wanapendana na Menace. Kwanza unamuonanga kwa Menace every night akitoka kwa live yake anaenda kwa Menace. Menace, yeye na Menace na huyo jamaa anaitwa One Man Army na huyo mwingine anaitwa nani? Huyo anaitwa huyo nani anaitwa nani? Huyo anaitwa nani huyo mwanamke? Wanamjua hapa, wanaweza sema. Anaitwa nani huyo mwingine? Huyo mwingine anaitwa nani? Sema hapo ta comment section. Anaitwa nani huyo mwenye anapenda sana? Si achana Steve O, achana Steve O. Steve O tunamjua ni huyo mwingine anaitwa nani? Ah, sasa nimemtaja hapa tu sahi.
Mwiti.
Ah, huyo wa PK, mimi ninasema wa watu wa PK. Watu wa
Ah, umesema Monster.
Monster, huyo Monster. Yaani huyo sasa Monster, huyo sasa huyo Monster sasa huyo. Sasa huyo Monster na One Man Army hao ndio wanakulananga mabuti na PK.
Mimi si yani Bosskhan.
Sasa mimi sasa najua Monster na Menace wanashare PK. Wanashare, huyu anagonga wiki hii, mwingine anagonga next week.
Lakini suliona Menace alijifanya atie si shoga tena ati akaenda kamiti na nani na Jerimeri.
Big Daddy sasa yeye alikuwa ni mtoto. Ah, wachana huyo. Watu mnaona watu wanono washaipendana, watu wanono hata wanaweza dinyana aje. Watu wote ni wanono.
Imagine.
Watu wote ni wanono wako na matumbo, hata diki inaweza patana aje. Wai, achana hao ni kutufunza. Si nimeona na huyo Jerry. Wako na huyo Jerry.
Alafu kabla huyo Jerry aende huko, unajua Menace alituambia
Na yeye ndiye anaongea kama unajua, wacha niwaambie, Jerry matako ya umbwa idiot.
Jilo Samir, unajua kabla Jerry aende huko, unajua Menace alituambia mimi kwanza niko na over 2000 kwa nini kwa Cash App. Mimi natembeanga na over 2000 kwa Cash App just for emergency. So kumbe alikuwa anajua Jerry anaenda huko. Na akuambia tumeshtuka Jerry amefika huko. Kumbe ilikuwa ni appetizing the eyes. Ha!
Mekundu litabaki kuwa mekundu bwana, sisi hatutapewa pressure ni mekundu. Mekundu tu ikuwe mekundu kwa sababu at this point and at this level
Wewe Mayan, kuna mama, kuna mwanaume wako amepotea. Saizi ungekuwa unanyongesha boyfriend yako ama unadinywa ama unaingizwa vidole kwa mkundu. Unasikia we Mayan wewe?
Mkilala
Fuata mahali mwanaume wako yuko.
angekuwa angekuwa anafanya hivyo akilala.
Wachana na wanaume wenye si wako.
Kwa sababu sasa akianza kufuatana na watu wenye si wao itakuwa ni shida bana, itakuwa ni shida kubwa, shida kubwa sana. Let me order this for my kids.
Unaonaje tukipea mali safi nani Bosskhan?
Unajua sasa Malisafi ni lawyer wangu, siwezi mwangalia vibaya kwa sababu yeye ndio lawyer wangu. Hapo sasa ni conflict of interest.
Oh. Ama tumpee Nyakwara.
Conflict of interest. Ningempea lakini sasa mimi najua conflict of interest. Sasa hapo umenifikisha mwisho kwa sababu hapo
Hapo hapo ni kwa familia.
najua ndio lawyer wangu sasa huwezi kanyaga, hata naweza mkanyaga, lakini sasa itabidi yeye amechukua lawyer mwingine, lakini unaacha lawyer wako abaki tu kuwa lawyer wako. You don't want to complicate things.
Ama tumpee ule nyanyezi, ule nyanyezi. He, ule nyanyezi mwenye aliachwa. Nakwambia saizi anarusha ma comments wewe.
Mgani hiyo?
Si ni Sanpak.
Oh, kopa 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 kopa.
I wonder, but they anywho, hii live inanga parents, guys. Don't take everything so serious. Tukikuon, sikizanga tu bana. Sikizanga tu guys. Mtu asikuje kuwapea pressure hii TikTok. Hii hapa tuko njiani.
Lakini wacha nikuulize Samir, ile mlingoti hata wewe unaweza dinya?
Unajua mimi sasa tumemake peace na yeye juzi tena aki unanirudisha nyuma.
Ai, muli make peace lini? Mlingoti gani kwanza unaongelea?
Eh, ni hiyo tu inaongelea kuliko mlingoti ingine.
Ah, si umetoka kuongelea bwanake saizi.
Ah, tumemake peace. We made peace.
Samir, unaongelea mlingoti gani?
Hiyo tu yenye naongelea.
Sialo.
Tumemake peace, yeah.
So mlikosana na bwanake na uka make peace na yeye?
Tumemake peace juzi, kitu kile. Nyuma nitafanya aje sasa hii maisha kitu kinanishinda sasa. Tumemake peace hapa.
Ah, alikuomba msamaha ama ilikuwa ni kapunye?
Ah, tuliomba msamaha hapa tukasema sasa we need to coexist.
Oh.
Unajua hiyo time sikuwa najua divorce inakuja, sikuwa najua chai inakuja. Unajua chai lazima tukunywe hata kama tumeombana msamaha. Tulikuwa tumeombana msamaha lakini
Yaani nakwambia ungerudisha msamaha.
chai lao lazima tukunywe hata kama msamaha ilikuwa imefika, lakini sasa unajua hiyo dawa kwa mganga.
Kwanza saizi sahii ameparara na ng'ang'ana akituambia oh. Na aliachwa.
Hiyo siku nilikuwa nimewashika yeye na Dori. Dori, unajua Dori? Dori si hiyo mwenye aliletwa hapa na bwanake akafika hapa US akaanza kupeana kinemba akaacha bwanake kwa mata. Ndiye akasema bwanake amemkosea.
Yeah.
The lady mwenye alikuwa ameimbiwa na Moya, David Moya, ile mwenye alikuwa anasema tu tu, David Moya alikuwa anaimba na song gani ile? Hata naweza dansia hapa. Nakumbuka David Moya
Labda unikumbushe.
mwenye alikuwa anaimba, alikuwa anakuja na kushtua na maua. Anadance.
Oh, yeah. Aha.
Te amo,
Yeah, te amo, yeah, my baby te amo, yeah.
te amo. Yeye ndiye alikuwa mkisii wa kwanza mwenye alikuwa ameimbiwa na David Moya. Bwanake alikuwa anampenda kuliko venye alikuwa anapenda maisha yake. Eh? Hadi unaona sasa hiyo story ya nini naifananisha kama story ya RPO. Unaona venye RPO sasa amefikishwa na Nancy kwa mtego.
Hebu acha nikuulize hiyo swali. Wacha ninyamaze umalize basi. Alafu nikuulize hiyo swali.
Unaona sasa hiyo story ya Dori V, unajua Dori ni yeye sasa Nancy alisoma kutoka kwa Dori, akajua kumbe hivi ndio unafanyanga mwanaume, unamwacha na kuleta US, akikuleta US ukishakuwa nasi unamuonyesha mkundu juu mgongo juu. Sasa hivyo ndio Nancy alisoma kutoka kwa Dori. Sasa ndiye anafanyia hivyo. Unaona venye RPO alikuwa anachuzi, alikuwa anakuja hapa ananitusi kwa comment section akisema yo leave alone my wife sijui what. Nikamtusi akanyamaza. Sasa hivyo ndio atafanya exactly the same way Dori alifanya bwanake, hivyo ndio Nancy atafanya hiyo takataka. Na kwanza I even have a bit, ni venye nimeoa, ningesema vibaya, ni venye nimeoa, ni venye nimeoa ningeongea vibaya, ni venye nimeoa ningeongea vibaya.
Nani? Samir. Samir, wacha nikuulize swali.
Ndio levi.
Samir, wacha ni
Wacha nikwambie. Sasa wacha nikwambie, unajua wanawake wanaume wengi wenye wanafikirianga they are fighting with me, they think that they know better than I know.
Yeah.
But I know better than they know. Unajua sasa RPO is the same person mwenye alikuwa, unakumbukanga wakilishindana yeye na Homesick.
Yes, kwa Hana Benta ndio maana nilikuwa nataka nikuulize hiyo swali.
Anapenda. Alafu akamaliza hapo, nikaenda nikadinya anapenda, nikamweka mjamzito, nikamweka mtoto, nikamwacha.
Yes.
Na bado those are the same view. Sasa wakati nilimfanyia hivyo, alienda akaenda kuchukua ex wangu, my ex who is Nancy. Sasa akaenda kumuoa yeye. Sasa
Nilikuwa nataka nikuulize hiyo question nani Samir?
the reason why nilikuwa namkanyaga chusi ni kwa sababu gani?
Yeah.
Mimi sikuwa hata nataka kuongelea story yake kwa sababu is none of my business. Like I don't give a fuck about him. He's just a idiot. Sasa huyo mwanaume na akili yake ndogo eti ameamka amechukua paragraph almost three paragraph ameanza kutext bibi yangu. Mwambie eti oh, ambia Samir this is the last warning. Sio I'm warning him. I don't want to hear him speak about me or my wife. I'm like, This is America, Bobby boy. I have freedom of speech. I can talk about even the president of America. I can talk about anybody. I can talk about anybody because we have freedom of speech. There is nobody I cannot talk about.
Right.
Just because I'm talking about it doesn't mean that I'm making an offense or I'm a criminal.
But wacha Samir, wacha nikwambie something.
Yeah.
Unajua kenye hata nilienda nilikuwa nataka kucomment that something kwa nini?
Yes.
Hi baby.
Hi.
How you doing, baby?
Good.
Go, go.
Ako kuna watoto warembo. Oh.
Yep. What do you want? My phone? Yes, go. I've already ordered.
Okay, I was watching in.
Okay, let me know.
So nilikuwa unajua kenye ilikuwa inanishangaza, hata nilikuwa nataka mpaka ni comment kwa nini kwa profile ya hiyo story venye niliona.
Love you.
Mi I don't understand, Samir. Kama mtu ako na beef na wewe, mbona natafuta ile kuma umepitia? Ameenda ameenda wameng'ang'ania Hana Benta not Hana Benta mbilikimo kidogo pole kidogo kidogo wameenda ameenda ameoa nani Nancy.
Naona, wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Ni
Don't you think that is something? I think he's obsessed with you. Ni kama anataka umtombe.
No, he's an idiot. And wacha nikwambie, let me tell you how idiot he is. Wacha mimi kitu yenye nilifanya hata nikamwona kama yeye ni mwanamume mwenye hafai. Kwa sababu wacha nikwambie, the first thing is this.
Yeah.
Mimi, if I take over somebody's wife or somebody's woman, I change everything about them.
Yeah.
Even hata bwanake akimwangalia ama mwenye alikuwa anamdate akimwangalia, anasema, "Ah, this is not the same woman I used to date." Sasa hiyo takataka inasema iko na pesa mingi kuniliko. Nancy bado anatumia iPhone 13 yenye nilikuwa nimemnunulia mimi, bado ako kwa duka yenye nilikuwa nimemfungulia mimi, bado ako kwa nyumba yenye nilikuwa nimemweka mimi, anamposti. Wacha nikwambie kwanza, kama ana akili, anamposti na picha senye mimi nilikuwa nimempiga picha, nimemtuma kwa studio akapigwa picha, nimemposti nazo, na yeye sasa ndiye amechukua correction na hizo picha zote ndiye anamposti, anasema eti, "Oh, look at my wife," eti si eti naringa, but look at my wife, she is very beautiful. You can't even afford to take, you don't even have money to afford to take your wife for a photo shoot. How do you even go?
Right. Na anafuata matapiko zako.
How a fool. Sasa nikiongea hivyo anasikia vibaya, anaanza kusema eti oh, anaanza kunitishia eti oh, sijui nitafungua kesi. Nikamwambia kuna kesi yenye ulifunga, takataka ya mtaa.
Si atafute, anafuata matapiko zako. Mi hata kitu ilinishangaza.
Yeye na mtaratara, unaona yeye na mtaratara walinifungulianga kesi hapa. They wanted to bury me.
Ah,
Yeye na mtaratara walinifungulia kesi, kesi ikaisha.
CRBO nilisikianga alikuwa anaishi Australia, kwani anaishi Amerika?
Ah, kwa Amerika hapo California ni takataka ya mtaa, mwenda wazimu. Hata niko na hapa, niko na picha zake akinyonga na Hapana, ni mkisi mchinga, hana akili wala mbele wala nyuma, na asiniwahi nijaribu mimi siku nyingine, kwa sababu I will do him like he has never been done again.
Hey. Ni mkalea ukweli.
Idiot.
Na mbona ako na obsession na kuma zenye umepitia ama kuma zenye unajaribu kuongelesha?
Kwa sababu ni takataka ya mtaa, he can't phantom anything. He has nothing new to present.
It's ridiculous the obsession yenye ako nayo nani Samir.
Lazima abinyane marini, anataka kufuata mkondo. Sasa sijui kama wakikosana na huyu, wacha nikwambie, in fact wacha nikwambie, aliingia kwa mtego mzuri. Unaona venye alichukuliwa mbio mbio, akaambiwa tuende tufanye harusi ya Dio.
Yeah.
Tufanye harusi ya Dio kwa sababu anataka huyo Nancy anataka retu hapa US.
Yeah.
Kwa sababu Nancy anamwandaa nilete US, alafu tukifika US tutafungulia Samiri mashtaka. Eh? They think that they are coming to fight me. I'm waiting for you, idiots. Mchukua hata kesho kuje.
Kabisa.
Walmuleta hapa hata kesho, idiots. I'm waiting for you. Na tukimaliza kupigana hiyo vita utajipata wewe ndio umewekwa ndani, idiots.
Na RBO aseme kama anataka umdinye mkundu because it's not normal mtu kufuata kuma zenye umefuata. It's not normal.
It's very, huh?
Alikuwa anataka nani hana tena saizi. Ai, it's not normal oh.
Ah, acha hii heel tangu nimdigie. Unajua wajifanyanga hiyo time. Unajua, wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Ama umwage kwa CD umtumie.
Wacha nikwambie, this is so embarrassing. Let me tell you how it's embarrassing. Unajua hiyo time walikuwa wanajifanya na homesick that they are better than me.
Mhm.
Unajua they became as a better option because they said, oh, mimi nilikuwa na kasia Hana, wao wakakuja as a sign of freedom. Hata he couldn't even last even a month. Hana akaanza kunitafuta. Nikawaangalia, wakatuma Lions nini nini nini.
Yeah.
Wakasota. Walituma na walikuwa wanatumia credit cards, imagine. Wakasota.
Yeah.
Hawakukuja Kenya, hawangeweza kukuja Kenya. Mimi mwenye sikuwa natuma Lions nilikuwa na pesa ya kukuja Kenya. Nikakuja Kenya, nikakaa Kenya for one month and 2 weeks.
Yeah.
Nika Nikadinyana nikadinyana hadi nikaweka mimba.
Yeah.
Wakati nimemaliza kudinyana mimba, alirudi kwa Ana akaanza kusema sasa ndiye Ana akaanza kumpandisha huko juu kwa level yake akisema, ni hatuko achana na RPO. Imagine hatukuachana, ilikuwa ni after nimemdinya ako na mimba na anapandisha huko juu. Wakati aliona ah, huyu ako na mimba.
Nyinyi matakataka wenye mnaniongelesha hapa hivi mkiniambia sijui nini.
Ndiye akakimbilia ndiye akakimbilia ndiye akakimbilia Nancy.
Let me tell you, mimi Samir nimemjua for a long time na mimi every time nimekuwa side ya Samir because mimi I believe Samir. Hakuna mtu yote anaweza nitoa kwa side ya Samir.
Yeah. So after hiyo akakimbilia sasa, akakimbilia ndiye akakimbilia sasa, akakimbia wapi?
Nobody.
Akakimbia kwa Nancy, akapata Nancy is hurting, akafikiria oh, sasa acha nikwambie hivi, kitu yenye hajui ni hii, everything that yenye anafanyiwa is anything that I ever taught Nancy.
Yeah. Yeah.
Sasa yeye, wacha nikwambie hivi, in fact wacha nikwambie hivi, if I decide nifunge macho hivi, I will do him like he has never been done. In fact naweza mfanya nifanye sasa nimeokoka nifunge macho hivi nisahau kidogo for one minute. Hata tutafika hapa US na tutamfanya vibaya kwa sababu he can never be a man I am. He can never be a man I am. He's just an idiot.
Kwanza niliona ile suti yenye alikuwa amevaa. Hey, mtu alikuwa anatuma sijui 60 lions. Hiyo ni suti gani alikuwa amevaa?
Wacha nikwambie, wachana kwanza na suti wewe. Wacha nikwambie.
Eh,
If you are a man, the first thing you do, you destroy everything that the other man had ever created.
right.
Mimi nikichukua bibi yangu nafanya we eti nani nguo, mimi hakuna hata nguo moja yenye bibi wangu alikuwa nayo wakati alikuwa na date any of his exes. Hizo nguo zote zilienda, hakuna, kwa sababu sitaki kufikiria nijue eti kuna, kwa sababu sijui ni gani alinunuliwa, ni gani alinunua.
Right.
Mimi the first thing I said, the first thing I did with my wife, I sent her 175,000 na akaniambia niongezea another 80,000.
Right.
Akaenda akafanya shopping ya wardrobe, akaenda akaingia kwa photoshoot, akapigwa mapicha left, right and center, akarecord. Mimi huwezi niona nikiposti picha ya bebe wangu when I was not with her unless ni picha yenye imenihakikishia, ameniambia hii ni ya utoto nikiwa home mshago, unaweza niposti, lakini other than that I can't.
Right.
Why would I post?
Right.
Why would I post somebody else's sweat? Sasa yeye anakuwa hapo sasa ameandikia bebe wangu message kubwa eti, "Tell captain this is the last warning." Me, last warning? Hata the government of America peke yake haijainipea the government of America haijainipea last warning.
Anatuma warning yani. Kwani nataka Samir, wacha nikuulize kwanza, mbona anatumia bibi yako message?
Eti anasema eti hawezi nifikia kwa sababu yeye ni umbwa. Idiota.
Wacha nikuulize, kwani anataka kutuma bibi yako because he's clearly ako obsessed na mjulusi yako.
Eti last warning. Haezi.
Samir, don't you see that? Because ameenda ametafuta exes wako wawili, saizi ameanza kutafuta bibi yako.
Eti anakuja kuandika eti nitafungua hiyo, eti nitafungua, eti hata nitafungua hizo kesi za kitambo.
Kwani ako obsessed na mjulusi yako?
Si ufungue takataka ya mtaa. Do you think I fear you?
Afungue, afungue tulete mpaka sura yake.
Ufungue hata kuma ya mamako alafu ileta hapa. Idiot.
Afungue tulete mpaka sura yake.
Nobody cares.
Yaani
Agent.
Haki nisamee tu.
Oscar Whiskey. Panda juu.
Nimefika.
Okay. Are you patient enough to listen to this?
Very patient. Nakwambia so bro, niko na patience in
Sikia venye inaanza.
Haki nisamee tu.
Sikia venye inaanza.
Nisamee tu.
Sikia venye inaanza. Sikia venye inaanza.
Haki nisamee tu. Singejua babe.
Sikia, sikia, sikia. Sikia tu.
No, I trust you. Ni ile sometimes nilikuwa najiambia that is si trust.
Hii chai inataka patience. Tulia.
Speak. I talk too much. Shida yangu, I speak too much.
Sasa issue hapo, wacha nikuambie ukweli.
Hapo nimekasirika, nasema mimi sitaki mwanamke mwenye ni malaya, mwanamke mwenye anaongea na wanaume wengine. Ah. Unajua hapo Oscar, hapo niko hivyo. Wewe.
Daddy, nimeamini.
Naitwa daddy. Daddy nimeamini. Please forgive me, daddy. I will not do it again. Sikia, niko
Daddy, nimelearn.
nimelearn. I've learned my lessons. Hapo niko hapa. Unajua hao marafiki zako ndio wanakuambia ukuje unanikosea heshima.
Daddy, nimelearn.
Daddy, daddy, nimelearn daddy.
Nimelearn.
You have learned.
Mir, huyu ni Nancy.
Tusitache mtu China. Watu watajikasia majina. Unajua wanasemanga mimi ndio mbaya. Wanasemanga mimi ndio mbaya. So watu wanasema,
Samiri, Samiri inawasha kinembe.
unajua watu wanasemanga mimi ndio mbaya.
Inawasha kinembe.
Mimi ndio naharibingi, mimi ndio I'm the bad.
Daddy, wacha nikuambie.
Sikia.
Daddy, daddy inawasha kinembe hii.
Yeah. Sasa wewe unaenda kuniba. Sikia. Sikia. Daddy what? What should dad know? Naongeanga mingi, shida yangu. Sikia, sikia vile naongea.
Daddy, wacha nikuambie ukweli. Wacha nikuambie ukweli.
Niambie ukweli.
No daddy, let me tell you.
Aha. Aha.
Hizi zote zimekuanga ujinga haki. Nimekuanga nimelalia masikio. I swear, mimi haki naomba tu nipe chance moja, please. Unajua
Namuuliza chansi moja, nimekupea chansi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Unataka chansi gani tena ingine? Which chance do you still need?
Wee!
3 days. It has been a week.
RB anajua. Acha ninyamaze.
No, Daddy, let me tell you something.
Aha.
Let me tell you something.
Tell me. Tell me something. Aha. Unajua Nancy alikuwa anafikirianga yeye ni mwelevu kuniliko mimi. So every time alikuwa anafikirianga anaweza nidanganya. Sikia venye ananidanganya hapo. Tell me something, baby. Tell me. Tell me something that I don't know.
Arudi hapo kwa mwambie say my name baby.
Did I marry you to replace you?
Sikia, sikia, sikia.
No, yeah, we got married, but did that happen so that maybe we can disagree and I just look for someone and replace you?
Sasa hapa nataka kunimanipulate nisikie vibaya eti I should not repress her kwa sababu hatukuoana, tukikosana ni mrepress. Sasa nafikiria yeye akinikosea nafaa kumsamea na maisha inaendelea.
Hello.
Unajua hiyo siku nilimpata akiwa amefanya nini?
Nilikuwa nakuambia daddy, mi
Daddy, daddy. Hey.
lonely or something.
Alafu kuna kijana mwenye ako hapa ananiita, anaanza kunitusi na ajui mimi naitwa Daddy 24/7.
Si ati nimefeel lonely, mi sijafeel lonely. Of course, sina mtu unaongelesha, but I've been just thinking.
Sikia, sikia.
I've been thinking and trying to find myself kwenye nilikosea na kujua kenye nilikuwa nafaa kufanya.
Aha.
Ninajua vitu mingi sana nimefeelingi kufanya vitu mingi, hata at some point na feel nikaa sijakuwa nikibehave kama bibi ya mtu.
Aha. Aha.
Ndio maana nimesema tu nikuje kwako nikuongeleshe. Najua one week ni siku chache sana kukosa kuongea na wewe, but it's a lot. Juu within one week mtu ni vitu mingi unaweza jifikiria. Mi yenyewe sijakuwa nikibehave kama bibi mtu ameolewa.
Siku nilikuwa nimemkasirikia for one week.
That's why nilikuwa nakuambia Damo walikuwa wameniingia, wamekuanga kando yangu all along.
Huyo jamani rafiki yake best friend.
At some point nimekuanga nikibehave kawa.
Tobiero ama
Ah, si huyo, si huyo.
kama wao wataolewa.
Oh.
That's why nilikuwa nakuomba ungekubali tu ni unipe tu mi chance. Mimi hata chance nakuomba si eti tena nitakuja kukuomba chance ingine, nikuonyeshe tu, nifanye tu vitu vile inafaa. Wewe mwenyewe maybe utaona kama ni ukweli ninasema nimejijua na niko willing kurekebisha. Wewe mwenyewe you can tell. Me I know everything. Vitu zote zenye sijakuwa nikifanya right, I know them.
Anajua kila kitu.
Nimekuwa tu nikiishi tu.
Amekuwa akifanya hizo vitu zote yenye hafai kufanya, lakini bado anajua.
Sijui nilirelax, sijui, but I know everything yenye sijakuwa nikifanya right. Nilikuwa tu nakuomba. Alafu
Ebu guys, mutap tap na mshare kwa RBO. Can you please tap tap?
Ah, guys, mumezidi.
Oh, pole.
Tap tap guys, tap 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 tap.
Kuwa mpoa kwako and then mimi na yeye maybe tusi click, but mi vile nimemeet na yeye niliona ni dem mpoa, si eti ni mtu mbaya, ni mtu ako na roho safi. Ni wivu tu ilikuwa inanisumbua, but at this point and time mimi nimeamua tu I'll work on hiyo wivu yangu, tukue tu kama familia. Si eti ninafanya hivi juu niko left out ama nini, si eti hata mi eti sikupendi, mi nakupenda, na vile hatuongei vile saa hii tuko hivi, si eti ninabambika. And then mimi naangalia ndoa yangu, it's something tumeng'ang'ana nayo for 2 years, so si eti nitalala na amani nikijua kitu tumekuwa tuking'ang'ana nayo 2 years, tume invest a lot of our time huko na kila kitu ikienda, and then eti nikuwe na amani. Sina hiyo amani. Na hiyo ndoa yangu ndio nalilia. Mimi sijali kama niko lonely, wacha kama ni marafiki wacha waende, wacha waeke memes, wacha wafanye nini, but mimi kenye niko concerned nayo sana ni ndoa yangu, and that's what matters to me.
Okay.
Na ndoa yangu ni wewe.
Nikasema ha, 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 ha. Oh, ndoa yangu ni wewe, alafu uko hapo nje you are talking nonsense. Najua hapo najua venye nilikuwa nagombana hiyo siku. Hey, mimi ndio ndoa yako, niko hapo uko.
Okay, daddy, but don't take too long. Aki hata mi naumia hata kama nilikukosea, please.
Nikamwambia I don't want to talk to you any long.
Please.
Like I don't feel like I'm want to talk to you.
Kwani alitoa notes kwa Chinedu? Unajua Chinedu anaitanga ule mzogo wake pia. Oh, daddy.
Yeah, sikia usikie wewe.
Bye.
Oh, hujasikia. Wacha nikwambie, mimi nimeichukuliwa hadi- unaona? Unaona hiyo
Haki nisamee tu.
unaona?
Aha.
Wacha nikwambie. That's not even it.
Yeah.
Wacha nikwambie, niko na ingine ya 4 hours.
Nilikuwa nataka
Really?
Sikia hapo, sikia hapo. Sikia, wacha nikwambie, sikia.
Wacha nikuulize hapa, alikuwa anaonyesha hata sura ama alikuwa ana nini, anaongea tu?
Nikuonyeshe nani anaongea?
Ah, ah, usionyeshe sura, usije ukaangushiwa live.
Okay. Okay.
But nauliza tu, alikuwa ameinua.
Yeah, sikia, sikia tu, sikia sikia tu.
Eh.
Kukuambia ukweli.
Sikia tu. Unajua hapo alikuwa amenidanganya hadi nimefika mwisho. Sasa sikia, amejileta peke yake anataka kuniambia ukweli. Sikia. Sikia.
Nilikuwa nataka kukuambia ukweli.
Nikamwambia okay. Hapa sasa unajua mimi niko na mdomo kubwa nasema niambie, unaniambia ukweli gani? Sikia. Ha? Niambie ukweli. Sikia sasa tuambie ukweli. What happened?
Zile stori zote zenye ulikuwa unasema,
Unajua hiyo siku nilikuwa nimemshika akinidanganya akiwa amenipangia mabaya na mimi nilikuwa nimempangia mazuri. Unajua mnakujaga mnasema hapa, wacha nikwambie, wacha ninyamazie kidogo.
ulikuwa unasema ni ukweli.
Mnakuja niliona watu wanasema hapa eti oh, Captain you lost a good wife, mwenye alikuwa mpole, alikuwa anakupenda, huyo ndiye alikuwa a good wife. Nikiwaambia me I know who is was good for me. Eti hapana, mi najua who was, eti huyo ndiye alikuwa mpole, hakuwa anaongea. Wacha nikwambie, mwenye amenyamaza, that's the devil. That's the devil in it. That's the devil in it.
Kabisa.
Na leo if you are here, if you have time, na mukitap tap, kwa sababu sitaki akaunti ya bebi yangu iende. Mukitap tap, mukituma love emojis hapa mpaka mtufike tap tap hapa sifike 10,000, nitaendelea na hii. Ndio mjue Nani alikuwa anadanganya na nani alikuwa anasema ukweli. Other than that guys, mimi siwapigii hizi muziki tena.
Watap tap wanakaa hapo hivyo wakisikiza chai wakiandika makomenti za matakataka.
Ikifika 10
Watap tap mpaka wafike 10,000 alafu uendelee kucheza.
kama hamtaki mshene tena ni sawa, mimi nitaendelea, nitasikishia, nitapigia nani nimwonyeshe, lakini sitaki akaunti ya bibi yangu iende.
Right.
Tuma love emojis na mtuma love emojis na mtap tap.
Watap tap haraka haraka ifike 10,000 wakituma love emojis.
Thousand tap tap. Hata wezi ndio mjue mbivu na mbichi. Kama mtaki chai mnaweza lala.
Huyu takataka anasema move on. Wacha nikublock.
Huyo Peter wenye wanasema Peter X guys just broke them.
Unasema move on na hata hujasikia story venye kunaenda vierere tu kama shoti ya kwanza.
Hata sikiza hii chai, unaona hiyo? Huyo hata sikiza hiyo chai. Huyo hata sikiza hiyo chai guys.
Yaani wale wa, Samir, yani wale wanatombwa wanaingizwa ball kwa ile kumwaga ya kwanza.
Hataki kusikia raundi ya pili venye inakuja. Huyo hata hataki. Hii guys, hizi chai yetu tunaongelea mtu, mnasikia kutoka kwa mdomo ya mwenyewe. Hizi rate tunawekelea mtu. Unajua ingekuwa ni Oscar, ingekuwa ni chai yetu sisi ndio tunaongea, sisi hatuongei leo.
Yeah.
Leo tunasikia from the horse's mouth. Wanasemanga from the horse's mouth. Leo tunasikia kutoka kwa mwenyewe akiongea.
Yes.
Si mnasemanga mimi ndio mbaya. Eti move on.
Yeah.
Unaambia mtu move on na nakuwekea usikize takataka ya mtaa.
Imagine.
Move on. Hmm?
Na saa hizo unaongea mambo za kitambo enye watu wanang'ang'ana wakikufuata.
Tuma love emoji guys.
Wewe ulishia mpaka ukasema mimi niko na bibi yangu.
Tuma love emoji. Si wamesema wacha niwaendelee, wamefika 10K lakini waendelee kutuma love emojis, alafu nitawapigia kidogo na
Na waendelee kutap tap, si kusikiza tu hapa hivi mkibonyeza macho za kumanina.
tusipofika 500. Okay guys, you have to be very patient. Sikia, sikiza, sikiza.
Hiyo time yenye tulikuwa huko hivyo, hizo story tulikuwa tunapiga na kina Dama,
Sikiza.
tulikuwa tunapiga, agenda yetu ilikuwa ku discourage Hannah na kuacha, but saa haikuwork.
Umesikia hiyo? Umesikia hiyo? Oscar, umesikia?
Kama alikuwa afanye nini na nani na Dama?
Agenda yao ilikuwa wa discourage Hannah aniache. Hiyo nirudishe nyuma kidogo ndio usikie vizuri.
Aha, yeah, okay.
Najua huko umesikia hiyo. Ndio, acha ni focus sasa, focus.
Kuna vile mi at some point nilikuwa nasikia wivu juu
Sikia, sikia. Aha. Sikiza.
nilikuwa na feel ni kama unampenda sana kuliko vile unanipenda.
Okay. Endelea. Pipi.
Yaani sio alikuwa amekupangia hivyo vyote.
Sikiza, sikiza. Sikiza. Sikiza, usiharibu. Ndio naongea. Ongea. Ndio anakam. Nikamuuliza, sasa ulikuwa unanifanyia hivyo na wewe ndio pipi yangu.
Vile nilikaa na yeye niliona ako na roho poa, si eti ni mbaya, but kuna sometimes nilikuanga na feel ni kama unampenda sana kuliko vile unanipenda, ingenimakingi na feel vibaya, so that's why tukajaribu kufanya hivyo but haikuwork.
Sikia. Unajua nitakwambia walijaribu kufanya nini? Wakisi walijaribu yes, give me. I love you. Give me a hug. I love you, baby.
Nilikuwa tu nakuomba unisamehe.
Do you want your chicken?
Unasikia hapo?
Ati walijaribu kufanya nini?
Nitakwambia chenye walikuwa wamejaribu kufanya. Karibu waniue. Karibu waniue. Karibu waniue mimi na Mbirikimo hiyo time. Walikuwa wameleta uchawi wa Kisii Nairobi. Karibu watumalize. Sikia sasa, hata confess hapa kila kitu utasikia. This recording is 1 hour 30 minutes long. Na hapa nimemshika red handed na uchawi yote na kila kitu. Hii sasa sikia. Sikia tu, mkuwe patient kwa sababu mimi nilikuwa naongea mingi, unajua hasira, unajua mtu ukiwa na hasira. Yani wewe mtu mwenye nimependa.
Nimependa unataka sikia, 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 sikia.
Si eti ni hivyo akibe, si eti ni hivyo.
Si hivyo. Si eti ni hivyo baby. Niache.
Eh, hiyo ndio ilikuwa inafanya tulikuwa tunashinda tukipiga piga hizo story, but sasa mi vile niligundua nikaona Nana nakupenda na hakuna kitu inaweza fanya aache. So nilikuwa tu naomba kama unaweza nisamea, tukue tu kama familia juu nitaacha tu hivyo hivyo niko nayo.
Good old times, man.
We Samir, mbona huko haikunini? Samir, let me tell you that this is the reason why mi nilikuwa nasemanga me I have to support you like 100%. You know, people did not even
Sikiza wewe. Hata hujasikia, you will hear the truth.
damn.
Hujasikia ubaya yenye nimefanyiwa wewe. You're not even a halfway there. Utasikia mambo yenye maajabu ya Musa. Utasema, Captain, ulipitia hii na bado ukavumilia.
Alafu unajua ndio walikuwa na but me I know walikuwa nena wanapigana masimu huko wakuja wateteane kwa mtandao.
Mimi niko na mdomo, mimi naonekananga mbaya. Nikikuja naongea pa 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 pa, watu wanasema
But hizo unaongea lakini hao wameenda wameungana kikundi kukuja ku create a story.
yeah, sikia.
Nilikuwa tu naomba hata kama unaweza ada nani mwambie ukweli, at least mjaribu kumwongelesha kama anaweza nisamea.
Nitakwambia story yenye ilifanyika hiyo siku. Hiyo siku karibu nimalizwe mimi, I was supposed to be dead hiyo siku. Ni venye tu nili hai we.
Ni sawa.
Sikia, sikia tu.
Samir, hold on. Samir kidogo.
Eh.
Ama takataka wenye wanakuja hapa kuleta disrespect, tafadhali, kama hamtaki kukaa hapa, mnaweza peleka mikundu zenu kule.
Mwenye
Amu.
It does.
Tell me another one I need to know.
I told you like four. You remember those four?
Tell me, yeah, tell me the last one. I remember you are chopped means you are ugly, right?
Mm-hmm.
Yeah, chalk.
Oh, yeah, you are chopped, you are ugly.
Yeah.
3, 6, 2, 3. So 3, 6, 2, 3.
3623, yeah.
I can't think of one.
Think of another one that I don't know.
Okay, I think they're here.
Eden, tell me another one that I don't know.
Wait, I think they're here. Look.
They are there? Arriving now. Yeah, you could go and wait outside if you want to. Tell me one before you guys go.
I forgot. I told him like four or something.
See, Aura Master. That basically means
Like,
people like you.
and you're really you're cool and you're famous and stuff.
You're cool.
Oh, I'm the Aura Master. Ah, that's for me.
And they be doing.
That's for me now. I'm the Aura Master.
Oh, do you know what Sharky means?
No.
It's like a trend that you just do, and that means like you stink and stuff. That means you stink. If someone does that, it kind of means you stink.
Damn, that's mean. Hey, make sure you take the key. Don't lock yourselves out. Right here, right there. Come back in 2 minutes, okay?
Okay.
Tuone, hamuoni tena watoto wangu, hamuoni, wameenda kuchukua food. Wameenda kuchukua food. It's Friday. It's Friday. It's Friday. It's my daughter's birthday was on last week. Actually, this week on the 27th, and then my son's birthday is on the 2nd. So they have to spend time with the daddy. And a gift Mkamba. Mkamba anacheza game na nani? Mkamba anacheza game na nani? Ni wasungu, si ni wa America. They are born in America. So si wasungu hapana. Na chichi ah. Yaani hiyo ni mambo ya familia, mwenda mbuga gift, mimi siendi huko. Siendi ku gift mtu. Sio acheze na bibi yake. Wakomboka. I thought ilikuwa ni like official match or something. I thought it was like an official match or something. It's fate up me. Siwezi up mtu huku fate. Nime nili Nilipandisha msichana wa mafurumba nyaka dansi huko. Nimepewa nini? Siwezi pandisha mtu na siwezi panda kwa live ya mtu. Until on Sunday morning, Sunday at 10. Ni official badge ya bibi yake. Mimi sipendangi bibi yake, so siwezi enda kusupport. Mwambie ukaende, mimi sipendi bibi yake. That lady is very evil. Don't like her at all. So siwezi enda. Sipendi hiyo bibi yake kabisa. She is very evil. She is very evil. Hata hapendi Mkamba huyo. Niliambia Mkamba amwache, hataki kumwacha, atakuja kusoma baadaye chenye nilikuwa namwambia. Ah, huyo hapana, huyo si mwanamke huyo. Unajua hiyo siku hiyo, do you remember that night nilimtumia 42,000? 42,000. Na kwa hapa nataka kuharibia Mkamba asipate hiyo doti, anataka sijui apewe 16,000. 16,000 na nini, hajafanya kazi na alikuwa amelala ameweka makende kwa kitanda. Anataka apewe 16,000 for what? Never. Nini niseme hiyo that will not happen all. Alisema nitake takataka kama hiyo. Hey, mimi na upgrade bana. Mimi na upgrade nikienda juu si rudingi nyuma. Hey, never. That can never. Hata nikuwe nimetolewa jicho moja nimebaki na moja siwezi.
Dad, did you get you something?
Yeah, I did get something, but
Is it in here?
Yeah, you will see it when you open. Did you remember the pin?
Yeah. Well, he didn't ask for the pin. He just He just said, what's his name?
No way.
I said Samir. He was like, okay, here you go.
Good. Gift Mbrikimo. Mbrikimo ni nani?
Did you get that?
Zarina, do you know who is Mbrikimo?
What?
Mbrikimo?
That
Oh, I got this.
Gift Mkamba. Ah, mimi siendi ku gift familia. Mimi nikitaka kusaidia Mkamba nitamtumia do M-Pesa.
Okay, what did you get, Dad?
Something, I think it was like a bag or something. You see it. Whatever is not yours. Did you guys get two drinks? I didn't even see that.
Yeah, we did.
Lucky you.
Yeah.
Well, I'm gonna put our stuff on the table.
That's $70, man. You kids are too expensive. Girako.
You okay?
Yeah. Bibi wangu akuwa anachinjia huko nje. She's outside. Having a good time. Ako huko nje. Anachenjoy na our niece and nephew. Ako Nakuru sahii. Anakula raha mstarehe.
Here you go. This is yours.
Oh, I think so. I don't know. I'm not sure.
Yeah, because we didn't get the quarter pounder.
Okay, good. And that's mine. Bibi wangu ako nje anajienjoy. Ako nje anajienjoy sahii. She's living a good life. She's living her best life. Anarudi home in a few. Anarudi home in a few. Hiyo sinanga shida na yeye. She's in good hands. She's in good hands. Hata ndio amejoin hapo, lakini sasa hapa hawezi panda huku. Mimi nimepewa restriction until Sunday.
Those are my right?
Mlidanganya nikaenda kupandisha yule msichana mwenye alikuwa anatingisha mafurumba huku. Nikapewa restrictions, siwezi pandisha mtu ama panda live ya mtu mpaka Sunday. Sunday saa 4 ndio nitakuwa naweza pandisha mtu, otherwise nothing I can do about it. Nothing I can do about him. Samir is a good dad, I tell you.
Well, thank you, Dad.
In time, in time, in time.
I'm gonna take this out, put it over there, put some trash in it.
Yeah, whatever you guys don't eat, put it on the fridge, okay?
Thank you for food.
Thank you.
I might eat all my stuff because I'm hungry.
No way. You will probably faint after you finish that food again. There's no way.
Daddy, do you eat the rest of these fries in the back?
Okay, how it is. Okay, thank you. Bye guys. Go eat, go eat, go.
Look, look, look. I've been working out. Feel my foot.
You got muscles now, right?
I can't feel it right here.
Do you know that your brother is even farther than you now?
I've been working
If you see Paisa right now, you'll be like, what?
Wait, can I see him?
I know, I'll call him later, then you guys can talk to him.
Diana, you have no muscles. That's like a squishy.
Go away, go eat, okay?
Okay.
Close the door for me, close the door for me. I'll come out later.
I'm gonna take my phone.
Yeah, take your phone. Close the door. Acha waende. Ai, siwezi pandisha bibi wangu, siwezi pandisha my wife kwa sababu ni unless yeye akiingia live nitaenda na nini? Nitaenda na backup yangu. Tuonyeshe watoto, sitaki kuonyesha watoto guys. Unajua watoto hapa watu wataanza kutusi watoto, waanze kusema nini, it's not worth it. My kids are big, watoto wangu ni wakubwa. My daughter is 9 years. 9 years. And my son is turning 11. 11 years. Ni mkubwa. And then I have another one turning 6 years this year. Ni mkubwa. Ni wakubwa, hawa ni wakubwa. They are adults. They are adults now. Nasema they are my little adults. Sasa wanakuja hapa wananioshea nyumba. Kesho tunapika. Ai. Niko na watoto wengi mimi. Niko na watoto. Sinanga shida, ndio maana ninaonanga nyinyi mkipiga hapo makelele sijui what, sijui mtu. I feel sorry for you. I'm like, what are you guys talking about? Hmm? Yeah, they are preteens, to be honest. They are preteens. My son was top 25. She was top 25 in the US. They had a competition na aliscore all A's. Naweza muulizia, naweza muita, muulizie. Eden, Eden, come, let me ask you a question. Just like his dad, he's very smart though. Mimi kwa shule hata sikuwa nasomanga, lakini I was very smart.
Yes.
Where did you get that medal for? What was the medal for?
Because I played.
Medal for? What was the medal for?
Because I placed top 25 in the nation.
25, top 25 in the nation?
Mm-hmm.
Wow, you scored all A's?
Yeah.
Oh, congratulations. You are good. You are a good son.
And we both got Student of the Month, and we got also.
What did you get, is Sarina? Come here, tell us.
I got Student of the Month for being good and following directions and being a great student and helping and not being mean at all.
So you respect other students?
Yeah.
And you follow directions.
Yeah.
Nice. Well raised. Mm. Yeah, my kids are very, very well taken care of, man. Tu niko na mmoja mwenye ako kama mimi mwenye ni kichwa mbaya, lakini pia yeye tutamfikisha huko. She's just mean. She's well spoken, I think. Hebu tuwaone hapana. Achana na watoto. Unajua watoto hapa venye mimi nachambanga watu hapa ndio wakuja kuchamba watoto wangu. Lakini sasa mimi napostingi watoto wangu venye na watu wangu. Sawa. Si nilikuwa na wao hapa the week after last week na leo tena wamerudi. Sasa unaweza ongea English? Hapana, siwezi ongea. Mimi ni mjinga kama wewe, idiot. Na niulize maswali ya ujinga. Niulize maswali ya ujinga. Unafikiria kazi yenye nafanya hapa naongeanga Kiswahili? Aya. Najua shida yenu mnafikirianga mkituona tukiwa wenda wazimu hapa huku TikTok mnafikiria hiyo ndio maisha yetu. Hamjuangi tuna maisha ingine hata other than TikTok. TikTok ni ya kujipamba. Tunakuja hapa tunalewa, tunapiga makelele. Nafikiria ningekuwa mwenda wazimu, ningekuwa sasa na date bibi yangu. Angekubali kudate mwenda wazimu. TikTok is for fun, guys. Nyinyi mko hapo mnasema oh, sijui captain what. Look at my wife, she's living a good life. Hananga stress. Yani kama this week alikuwa anasema anataka kukula KFC. Nikamuulizia, baby, do you want me to order KFC iletwe kutoka Nairobi hadi Kisii, ama uende Nairobi ama uende Kisumu ama uende na Narok ama Mama Nakuru akasema anataka kuendea aende Nakuru. Sasa yeye ako Nakuru anachenjoy. Ameenda tu kukula KFC. Anachenjoy maisha. She's living a good life. Kesho akisema anataka kuenda Kilifi ama akisema anataka kuenda wapi? Mahali anaweza China, anaamka tu anaenda. Pesa iko kwa benki. You don't have to ask for money from me. Yeah, pesa iko kwa benki bana. Unasema rubbish na hata china yako peke yake hujui kuspell idiots. Idiota. Those are the people that I call idiots. Sijui mna dating ya kina nani bana. I don't know. I don't know. I don't know you guys mna dating ya kina nani? Date people who will give you freedom of space and the freedom of everything, man. You can do anything you want to do when you want to do. Kiamua unaenda ushago unakaa ushago. Kiamua unaenda utembee mahali unatembea, unaenda unatembea. Oh, my wife, she's always well dressed, happy. She has the money. Kuna siku yenye utaingia kwa benki akaunti yangu upate sijui ako na less than 500,000. Na ringi na hizo 500,000 azimuambie sijui hata aende sijui aende wapi sijui aanze kwenda Dubai ama nini. She's just a happy soul. She's a happy soul, man. Make your wife happy while you are alive. Just make your wife happy. Mi pesa yangu yote yenye I work for my wife. I don't need money. Mi nataka tu NSC. Nikiwa na NSC for the weekend I'm okay. Otherwise all the other money that I'm making is for my wife and my kids. All the money I make is for my wife. Sasa yeye akiamua kula yote asisave ama asi-invest, hiyo shauri yake, but I work for my wife. I don't work for me. I don't need money. What do I need money for? I work for my wife bana. Me, I'm 100% working for my wife and my kids. 70% of my money goes to my wife, 30% goes to my kids. Mimi nakulanga bonus. Mimi nakulanga bonus. Ile yenye napata ya bonus ndio yangu. Na mom, ai, my baby takes care of my mom. Umeiona mama akiwa amesota? My baby takes care of my mom. My baby takes care of my mom. My baby takes care of the people who help mom at home. My baby takes care of my brothers. My baby takes care of anything that has to do with me. Siendi ako kwa ground. Haizi ona brother yangu akiteseka alafu amnyime pesa. Haizi ona sijui kuna kitu imekosa home akose kununua. Na si yule tunaanza kuulizia baby naweza nunua hii, hapana, ananunuanga tu. Ananunua. Na akinunua tu anamwambia hai. Nikisikia tu kula chichi, mimi siwezi kula hizo takataka. Shwari. Hata kama ni kuongea unaongea. Yes, mniambie vitu poa. Shwari. Si nikule. Ai, pia nyinyi. Hiyo si ni matusi bana. Hiyo si ni matusi. Eti chichi. Utaki Mkamba? Si mimi am a married man bana. Alisema unamtaka, naweza taka hiyo mtu anakaa ananuka kila mahali. Sasa hata mkiangalia hiyo takataka inaweza kuwa hata mtu mwenye na miguu mirefu kuliko idiot. Idiot. Kuna vitu zingine zenye mnaweza niekelea hata nyinyi washangae. Sure, wewe unaweza taka mtu mwenye na miguu mirefu yenye iko in approximate, yaani mwili na nini, nasema ngaje, is like an improper fraction. Ndio anakaa kama improper fraction. 22 over 7. Idiot. Eh? Nakuanga na madharau sana sana. Mimi madharau nao nakuanga nayo. Siwezi date mtu kama huyo, unaweza muangalia hivi hata ni tapiki. Mtu anakaa improper fraction. Idiots. Mtu uko na miguu mrefu alafu sijui uko juu uko mfupi. You look like an improper fraction. Huyo ndio ananiambia naweza taka, naweza mtaka juu ya nini? Idiots. Kama si hata sitaki adate hata huyo Mkamba peke yake. Mbona mimi nimtake? Mimi bwana niko na test. Mimi I have test. Mimi niko na test. Mimi hata ukiangalia ex wangu wote niko na test, ni mmoja tu ndio niligonga nje. Niligonganga nje once na sitawahi rudia hiyo makosa. Hiyo makosa siwezi rudia.
Siwezi rudia makosa. Just look at my exes. Mimi niko na type. Mimi niko na type yangu bana. Mimi niko na type yangu. Niligonganga nje once na ni kwa sababu nilikuwa nimeendea kwa mganga. Uganga ilikuwa imeniingia kwa akili, nikarogwa kwa uganga, lakini sitarudia hiyo makosa. Me, I have my type. If you look at my exes, you will know what's my type. Oh, yeah, tuligonga nje, but sasa you know everything happens for a reason. Everything happens for a reason. Bedhi hakuna kitu inanipambanga nikiona mzee ako US then, yeah. Anyway, tulisema tuache violence, guys. Tulisema tuache kula sindi. Hata wewe nimekuachia sindi na kula tu sindi. Utaniambia how was it? Naambia utaniambia how was it? Funguka clients. Acha madharau. Madharau wewe. Madharau ni wewe bana. Kama unataka kudharauliwa, mimi natukana na watu wangapi? Kwa hii TikTok natukananga na watu wangapi bana? Kuwa na kichwa ngumu. Kuwa na kichwa ngumu. Hii TikTok inahitaji watu wenye wako na kichwa ngumu. Kuwa na kichwa ngumu na focus na ujue type yako. Mimi niko ai. Me, I know my type. Oh. Giro is mature. Giro, my wife is not, my wife is just a good person. Ananga mambo mingi. She's just easy to deal with. Like she ananga mambo mingi. Ananga mambo mingi yenye inaweza kuumiza akili. So she's just a good person, good hearted. But ananipea headache. Hey. Sasa hivi yenye kuna mimba hivi, ananiona hivi tu, yani ni kama akinionanga hivi tu ni kama shida zinaanza kukua. Baby naumwa na tumbo, baby sijui nafanya nini, baby sijui kichwa, baby sikii kukula, baby sijui. Ni kama hiyo mimba inaniona hivi tu, yani inakuwa inakasirika. Anaamka usiku anasema na sijui anataka kukula nini. Nashinda sasa usiku nitoe wapi? Siku nyingine ameamka amesema anataka kukula sukuma na githeri. Na hiyo ni saa ngapi unajua? Saa 6 usiku. Kamaanisha nimeamsha maboys wenye wako home waende kuchuna sukuma tumpikie githeri ndiye akule. Mambo ya nimejionea wewe. Siku nyingine ameamka usiku, na mimi sipendangi bibi yangu akiwa usiku. Anataka kula mtura. Tumezunguka usiku mzima town tukitafuta mtura. Tukifika kwa mtura anasema eti hiyo mtura inanuka damu. Eti si mtura, ni mtura ya damu. Namwambia hakuna mtura ya damu. Hasikii. Yaani akiniona hivi tu ananichukua mbio. Leo ameniona, nikwambie funny thing. Ameniona nikifagia nyumba. Ameniona nikifagia nyumba leo amesema eti nimempangia. Nikamwambia eti nimempangia eti nataka kumcheat. Na nini nilikuwa nafagia nyumba? Alikuwa ananitishia eti atoki kwa simu, si alitoka. Si atoki kwa simu eti ameona nikifagia nyumba nashinda mbona ninafagia nyumba hivyo sana. Anasema eti nimempangia kumumaliza. Na sasa nimpangia kumaliza na nini? Namwambia nafagia nyumba kwa sababu watoto wanakuja ndio wasikuja wasipate nyumba imechafuka, wapate nyumba iko sawa, ndio nikiwaambia wamechafua nyumba aelewe. Anasema nimempangia. My baby can be very dramatic, but I like her that way. I love her that way. I love her that way. But akiamua kujiachilia hivi anaweza jiachilia vibaya sana. Niliwaambia alitoroka Kisii. Alitoroka Kisii akahamia ushago. Sasa mimi nalipa nyumba Kisii na yeye amehamia ushago. Amehamia ushago. Namuacha huko naenda kumpembeleza kaa huko, nikiamka napata amerudi ushago, amekatalia ushago. Sasa sijui nitamfanya aje, lakini atachoka nayo, acha kaa huko. Nilimwambia acha kaa huko. Nilimwambia hapo ushago, kamwambia aanze kufanya projects ndogo ndogo simkeep busy. Si ako Nakuru, si aliamka usiku akianza kulia anataka kukula KFC. Sasa ningefanya aje? Nikamwambia is either nimtumie KFC, ninunue KFC letu na ndege hadi Kisumu, alafu driver aende ama aende Nakuru. Akakubali aende Nakuru, acha ajienjoy. Acha ajienjoy Nakuru, sijui anataka huko lini. Hata enjoy.
Na sasa ako na Nakuru, hataki kukula hiyo KFC na ndio imemchukua huko. Hataki kukula hiyo KFC na yeye na ndio imemchukua huko. Yeah, she's special. She's special though. She's just amazingly beautiful. Ukitaka kuoa dem, oa dem mwenye ni mrembo bana, cause atakutolea stress mingi sana. Imagine nikiwa nimekasirika kama leo, kasi imenichukua mbio. Nikiongea na baby hivi nikimuona, she's inanipea nguvu. I know why I'm working hard. Ametengeneza kichwa supu, ameweka wig. Kwanza mimi amenipigia simu akaniambia alikuwa anataka kuweka wig ingine hapo ya 36,000. Sijui tena nini alienda akafikiria. Nikamwambia yeye asiwekwe. Sijui tena alienda akafikiria nini, alafu akaniambia sijui ameweka wig ya 20,000. Sijui ni kama aliona hata kaa nayo for 2 days akaona 36,000 ni mingi cause inachuanga kangi na nywele kwanza wig akangi nayo even for 4 days. Ataamka tu usiku katikati aseme sitaki kitu atoe. So ni kama alijua tu hawezi kaa nayo for one week, akasema 36,000 for one week akatoa. Mimi nimeamka asubuhi ananiambia oh, niliweka ingine tofauti ya sijui ya 20K. Na sijui atakaa nayo for how long, but anything for her. Me, I don't mind spoiling my wife. I don't mind my wife spending my money because I work for her. All the money I make is for her. She's my wife. She's pregnant. Yeah, mbona aningoje? Kuna kitu yenye na hate kama eti mwanamke uko hapo unangojea eti naambia bwana sijui nitumie 10K, sijui nitumie what, sijui nitumie nini, sijui mpaka lini. Eh? Acha bana, acha atumie pesa yenye kwa bank. Alafu anasema baby, hii ndio bili yako ni 80,000, replenish, the bank is getting hivyo, una replenish kwa bank direct. Si eti bibi anakungojea umtumie 10K ndiye aende kujitengeneza nywele sijui nini. Kama sasa yako nje hivyo na watoto wetu hapo, my niece and nephews, those are my kids, those are my sister's kids. Sasa kama ako hapo na wewe nje anangojea ni the captain atamtumia dosa ngapi awanunulie pombe kama wanakunywa ama waspoil. Si yeye anatumia pesa bana. Pesa ni maua, pesa huisha. Spend money, let money, pesa ikuzoee. That's how we do it. That's how we do it. Unatumia pesa, pesa inakuzoea. Natasha, mila ni yako. Kuna mambo. Yeah. That's it. Eden. Eden. Zarina. Zarina. Give me that. Ogopi Ebola. Mi siko Kenya ama siko karibu na Kenya ama na Congo. Thank you so much. Siko karibu na anything yenye mtu yote mwenye ako na Ebola. Watu mko Kenya ndio mnafaa kuogopa. Kwamboka, thank you. Watu wenye mko Nairobi ndio mnafaa kuogopa. Nasikia mnaletewa huko. Mnaletewa huko. Simesikia Trump amesema US citizens, sisi tukikuja hapa Kenya tupate Ebola, mtakuwa mmetengenezea mahali tunaenda. Mahali tunaenda kutibiwa. Boom, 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 boom. Laikipia. Ni Laikipia ndio wametengeneza. Na venye napendanga Laikipia. Guys, natoka live lakini nitarudi baadaye. Cheers Captain. Ah, umejua nimepiga kakitu hapo. Eh? Kuna mwenye amesema cheers, amejua nimepiga kakitu hapa, akasema hapa thank you for those who are following. Unajua Captain amepiga kakitu. Captain amepiga kakitu hapo mbona? Samir naweza ku DM. Unaweza lakini usi DM kitu mbaya cause tuna share account yangu, tuna share na bibi wangu, usi text kitu mbaya. Mimi sikunywangi NSC VSOP guys. Hata Martell nikikunywa Martell ni VS. I don't like anything VSOP. VSOP no. VS man, very special. I like it very special. Very special.
Jackie, I see you. Mi sipendangi, I don't know. I don't know, like anytime I drink anything VSOP, it doesn't go my way. So mi napendanga VS. Napendanga tu VS. Di mambos. Captain present I can play Captain. Lakini huyu Jackie ni nani? Ni yule Jackie mmoja. Jackie wewe ndio ulinicall juice ama? Ni Jackie mgani? And Samira, I love you. Sari, I love you more. Nisibopo up ngukwani siwezi pandisha mtu. Oh, huyu ni Jackie mwingine basi. Siwezi pandisha mtu kwa hii live until Sunday. Sunday nitawapandisha. Ama nikiingia na backup naweza wapandisha. Acha nione nipigie wife, naona ananitafuta. Let me call. Me go call my wife then tutaingia na yeye baadaye akitoka. Tutaingia na yeye baadaye. Tutaingia live leo. Lakini nitakuwa na backup kwa hii live hii haiwezi panda live leo. Kama nitaingia live na yeye ingia live alafu we co-host each other. Bye guys. Bye bye. Later. Later, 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 later.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.